Hatimaye Hamisa Mobetto amekubali kurudia vipimo vya DNA vilivyofanywa mwanzo kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kwa ajili ya kufahamu ukweli na undani juu ya mtoto wao anaitwa Dylan, huyu ambaye amekuwa anapitia nyakati ngumu. Huu ni ujumbe na ni taarifa rasmi kutoka kwenye kurasa ya Mange Kimambi, na Mange anasema amezungumza moja kwa moja na simu baada ya kumpigia Hamisa Mobetto na kumweleza akubali wao kwenda kurudia kufanya vipimo vya DNA ili kukata mzizi wa fitna. Na Hamisa mwanzo alikuwa amekataa, lakini finally amekubali na yupo tayari kufanya vipimo kwa mara nyingine tena. Lakini time hii Hamisa anasema hahitaji viwe vya siri, anahitaji vipimo hivi viwe ni public, kwa maana wamalize utata. Bwana we da, noma noma sana. Hii ni taarifa kutoka kwenye page na Instagram account ya Mange Kimambi, na mimi kama mwakilishi wako napita nayo moja kwa moja, moya kwa moya kutoka pale kwenye Instagram ya dada wa taifa, vile ambavyo ameieleza kwa undani kabisa namna ambavyo Hamisa yupo tayari kurudia vipimo vya DNA. Mange anasema yeye hana, sio kwamba anampenda sana Hamisa wala Diamond Platnumz, lakini kinachomuumiza ni maisha ya Dylan na namna ambavyo mashabiki wanalichukulia hili. Sasa anataka wakati mzizi wa fitna. Mida mnukuu, Mange ameandika ujumbe unasomeka kama ifuatavyo, anasema mimi ndio dada yenu wa taifa na sijawahi kuangusha hili jambo la Dylan, Hamisa na Diamond litahakikisha mnaujua ukweli. Kwa vile kelele zimekuwa nyingi, especially baada ya ile posti nikisema kuwa Dylan ni mtoto wa Diamond, wengi mlisema kuwa Hamisa akarudie tena hiyo DNA anayoitaka Diamond. Mimi kama dada wa taifa nimeongea na Hamisa leo na nimemuuliza kama yuko tayari wakarudie tena DNA ili Diamond ajifurahishe roho yake. Alichojibu Hamisa ni kwamba yeye kama Hamisa ameshakubaliana na hali kuwa Diamond kaamua tu hamtaki mtoto, ameshakubali kulea mwenyewe na ameshamwachia Mungu. Hamisa anasema amemkabidhi mtoto wake kwa Mungu, Mungu ndiye atakayemlelea mtoto wake, na anasema kuna sababu Mungu kamuinua kimaisha na ili aweze kumlea mwanaye bila kupigizana kelele na baba mtu. Sijui kama unanielewa. Bado Mange anaendelea kuzungumza hapa chini. Mange anasema nikamwambia Hamisa, hapana, hili jambo sasa hivi limekuwa la kitaifa, ndio umemwachia Mungu, ila for the sake of your fans una obligation ya kukubali hii DNA irudiwe. Hamisa alijibu na kusema sawa, atafanya DNA ingine nchi yoyote mtakayo nyinyi wananchi, ila this time anataka sehemu laboratory itakayofanya hiyo DNA iwe public na matokeo ya DNA ya postiwe public, yaachwe kwa taifa zima. Hataki tena kufanya private DNA inayosimamiwa na maloya, anataka DNA iwe public ili kusiwe na mjadala tena baada ya hapo. Na kasema anafanya all out of respect for people who have supported her from day one, na hafanyi sababu anataka Diamond amkubali Dylan au sababu anataka mahusiano na Diamond. Kasema atarudia DNA ili kukata mzizi wa fitna. Nikujuze tu kwamba Diamond Platnumz, sababu ambayo inatajwa kumkataa mwanaye Dylan ni baada ya mama yake mzazi ambaye ni Hamisa Mobetto kugoma kwenda kurudia vipimo vya DNA baada ya Diamond Platnumz kusema hakuridhishwa na majibu yaliyotolewa na hospitali ya mwanzo, akidai kwamba maybe Hamisa ameleta janja janja. Lakini pia ameendelea kusema hapa bwana, haya sasa upande wa pili ongeeni na mtu wenu aseme anataka DNA ingine ikafanyike wapi, nchi gani, na sasa awe na saa ngapi, au kama vipi, awe mkweli tu aseme kaamua tu hamtaki mwanae Dylan. Mbali na hiyo ya kufanyika DNA na Diamond akiwepo, mimi kama dada wa taifa nashauri kuwa Tanasha na Zari wana uwezo wa kumaliza huu mzozo bila hata kumshirikisha Diamond. Kwa mfano Naseeb Jr na Dylan wanaweza kufanyiwa DNA Kenya na ikaonekana kama ni ndugu wa baba mmoja au sio. Huyu Nillan mwenyewe unaitaka akafanyiwe vipimo kwa ajili ya kuthibitisha, achukuliwe kama sample. Yeye mwenyewe zipo doubt, watu wakiamini kwamba ni kama sio damu ya bwana Platnumz. Sasa usije ukaleta matatizo bwana, tukampima Dylan alafu tukazua mengine au vipi bwana? Kiredio anasema DNA ya Nillan na Dylan wamtumie tuto mkaka.
Hata ya Nillan tuna wasiwasi nayo, inaweza ikaleta majanga. Noma sana. Kibezeni anasema huu ujumbe umemaliza popcorn the buku jero. Joy Vile anasema iruke live kwenye app, acheni kulazimisha undugu. Bana we, mambo ndio hivi yanavyokwenda. Jana nilikujuza pia kwamba mashabiki wamemuomba sana Hamisa kubali wakarudie hiyo DNA and finally sasa anasema itafanyika public na hataki mjadala wala hataki mambo ya private, anataka kila mtu ajue ukweli kwamba Dylan ni mtoto wa nani, kupunguza story hizi zilizopo mtaani. Bwana bwana, mambo yanakwenda mswano kabisa. Kila baba huko mtaani tuwe makini, tunaangalia angalia watoto zetu huko. Wanasema kwa Afrika na duniani kiujumla, kina baba wengi sana mnalea watoto wasiokuwa wa kwenu, ndio maana zimeletwa hizi DNA. Na ukumbuke pia kufanya DNA sio dhambi, ni kujithibitishia tu kwamba ile kazi niliyoifanya ndiyo matunda yake haya, au nilipanda mkorosho huku sasa nimechukua mnazi. Kwa hiyo lazima uwe makini bana, usije kupewa vya kizungu na wewe ni vya Kiafrika. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber. Let me say it out bila hapa, nikirudi bandugu, basi endelea kuenjoy. See you next time until we meet again.